Siku hii ya leo kwa Waislamu, haswa Waislamu wa dhehebu ya Shia Ithna Ashari, ni siku kubwa sana, na tunaamini kwamba siku ya leo ndiyo Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'an tukufu ardhini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye Qur'an utaona nimeainisha kwenye barua yangu kwamba kuna baadhi ya aya zinasema wazi kabisa kwamba hata wafungwa na mahabusu wana fungu lao kwenye hela zetu za zaka, sadaka na hiyo. Kwa hiyo leo ni fursa nzuri ambayo tumepata kuwaeleza umma wa Tanzania kwamba ni namna gani hizi kazi tunavyofanya na amana tunapoletewa za zaka tunavyowafikishia walengwa. Kama unavyoona mbele yako sasa hivi zipo magodoro 570 na takriban thamani yake ni milioni 27 kwa hayo yaliyopo mbele yako. Kwa mafupi hayo, mkuu wa mkoa, labda nikuombe tu upokee hizo godoro kwa niaba ya wafadhili, na naomba upokee barua ambayo nimeiaddress kwa mkuu wa magereza ili uweze ku. Na leo pia mkuu wa magereza tumeleta baadhi ya hizi vitabu, naomba kama zile zitakazowafaa huku ndani mzikague, muangalie, muweze mkapa ili iwajenge na wao kiimani. Asante sana.
Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nitoe mimi kwa niaba ya uongozi wa serikali ya mkoa wa Mwanza, nitoe shukrani zangu kubwa sana kwa tukio la leo ambalo limefanyika katika mkoa wetu wa Mwanza la kihistoria la upendo ukiwa katika matendo, ambalo limefanywa na ndugu zetu wafadhili mbalimbali kupitia Desk and Chair Foundation, ambapo utasaidia kwa kiwango kikubwa kuondoa changamoto ambazo magereza yetu yanapitia. Tendo hili ni kubwa na limejaa nguvu kubwa ya kiimani. Kama ulivyosema mwenyekiti, siku ya leo ina historia katika dini na vitabu vitakatifu vinazungumzia katika utoaji wa sadaka na matukio mbalimbali, na fungu la wafungwa pia liwepo. Na wafungwa wana fungu lao mbele za Mwenyezi Mungu. Na tunaweza tukahukumu sana tukasema walioko ndani ya magereza wana changamoto. Unaweza ukakuta tulioko nje tuna changamoto kubwa mno sana kuliko walioko ndani yaliyoko humu. Kwa hiyo kikubwa, walioko ndani, walioko wapi, wote ni wa Mwenyezi Mungu. Na gereza sio kambi ya mateso. Magereza ni chuo cha kipekee cha kurekebisha tabia na mienendo ya Watanzania au ya mwanadamu ambaye amepitia changamoto ambazo zimemsababisha kuwepo ndani ya gereza. Kwa hiyo wako wazee humu ndani, wako wagonjwa, wako walemavu, wako vijana, wako makundi mbalimbali na wana changamoto mbalimbali za kiafya, umri na kadhalika. Kwa uwepo wa magodoro haya 570 utapunguza kwa kiwango kikubwa sana changamoto hizo za uwepo wa magodoro. Niombe katika makundi ya kwanza ya kuangaliwa ni kundi la wanawake, alafu kundi la watoto, vijana wadogo, wagonjwa. Kuna wagonjwa wenye changamoto za afya za muda mrefu, lakini kuna wenye mahitaji maalum, walemavu. Tukimaliza makundi haya sasa, mtaangalia haya makundi mengine ambayo yanajiweza kwa kiwango na changamoto zao kwa pekee katika eneo hili.
Magereza ina changamoto nyingi, lakini kwa haya walioyaona na kusaidia tunawashukuru sana. Tuwaombe tena, mahitaji bado tunayo mengi, tuna issue za magodoro, lakini pia tuna mablanketi. Wale ambao watawiwa kama alivyozungumza mkuu wa mkoa waendelee kutusupport kwa sababu sisi tuko huku kwenye ground tunaona changamoto zilizoko ndani huku. Kwa ujumla tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Karibuni tena mtusaidie kwa mambo mengine. Asanteni sana.
Tunawashukuru waumini wa dhehebu la Shia kwa msaada mkubwa ambao wametupatia leo, magodoro 570. Kwa kiasi kikubwa utachangia katika kutatua tatizo la magodoro hapa gerezani. Lakini kwa ujumla tunaendelea kuwashukuru na wadau wengine ambao wamekuwa wanaleta vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wafungwa walioko gerezani. Wamekuwa ni watu wa msaada mkubwa, wanaleta vitu kama vyakula, mahitaji mbalimbali, matunda kama sabuni, Dawa za meno, miswaki, mahitaji muhimu ya kina mama walioko gerezani. Wote tunawashukuru kwa jumla na tunawakaribisha sana.